Of course maisha yangu, na hapa tuko sehemu ambayo Dstv wameandaa tukio zima kwa leo, au vipi bwana? Namuona Lamata ana spidi moja ya hatari kabisa. Mambo vipi?
Ya. Safi, mambo.
Mimi nimesimama hapa kama nahisi na zamu yangu itafika ya mimi kuhojiwa kwenye kipindi hiki cha maisha yangu.
Ya, kabisa lazima utaandika hapa na mimi kule pa.
Of course, yes. Of course umekuja kwenye tukio kubwa kama hili, wewe pia ni muandaaji mzuri sana wa series, au vipi bwana? Lakini mimi swali langu ni moja tu. Lamata kama Lamata namuona sana kwenye maisha ya Harmonize. Je, Lamata pamoja na tamthilia yake kwa ujumla, kundi lake lote wako Konde Gang?
Hapana, Lamata Village ni kitu kingine, Konde Gang ni kitu kingine. Ni vitu viwili tofauti. Ya, ndio iko hivyo.
Ni nini ambacho unafanya wewe na Harmonize? Kwa sababu kwenye show nyingi za hapa tunakuona na timu yako yote mnafika kwa ukubwa na kuona dada unahangaika huku na kule. Tuambie,
Watu kama wajui Harmonize nimeanza kufanya naye kazi zamani, kuanzia kufanya videos na nini, nikawa nafanya naye kazi, kuwa na ideas za script na nini. Kwa hiyo ni miaka yote niko naye, sema tu watu kwa sababu hawajui, kwa sababu sasa hivi kidogo kuna utofauti, ndio maana wamehisi kama nimeanza naye juzi. Kwa hiyo huwa mimi nafanya kazi na watu wengine tofauti, hata na yeye Harmonize, wasanii wengine wa music, nafanya kazi na watu wengi, hata weusi na ni watu wote nafanya nao kazi. Kwa hiyo Konde Gang ni sehemu ambayo mimi natoka kama Lamata Village, kama mimi naenda kufanya kazi Konde Gang, nikimaliza narudi Lamata Village, tunaendelea na tamthilia.
kwa ajili ya nini? Upande gani upo?
Wapi?
Kwenye upande gani?
Kwa Harmonize niko kwenye mfano kama saizi Konde Gang naweza nikasimamia kwenye mambo ya show, ninasimamia video, script, ndio mtu ambaye nakuwa na deal na hivyo vitu vidogo vidogo.
Okay, swali lingine linakuja natokeza huku sasa. Of course muda si mrefu unaweza ukaitwa mjomba au uncle kwa Tausi, na wewe ndio ulimleta kwenye tasnia.
Tayari nishaitwa, mimi tayari bibi tayari.
Eh? Amejifungua mtoto?
Wa kike.
Okay. Watu wamehangaika na nini na nini. Baba yake ni nani?
Babake yupo. Babake yupo, hatuwezi kumtaja kwa sababu ni mtu ambaye yuko private sana.
Ni mwigizaji.
Hapana, sio mwigizaji, hafanyi kitu wala hayuko Instagram, hayupo kokote, yani huwezi kumuona popote.
Ni mrefu au kama Tausi?
Ni mrefu, ni wa kawaida tu, mkaka kama wewe ulivyo hivyo hivyo, naye ndio yuko hivyo hivyo.
Sio yule ambaye tumemwona na postiwa yule.
Hapana, sio yeye, sio yeye. Mimi kama bibi naongea ukweli, sio yeye. Yupo mwenyewe mhusika mkuu, lakini yuko private sana na ni mtu ambaye hataki hayo mambo ya media na ni unajua kila mtu na privacy zake. Yeah.
Lamata, hem tuambie kidogo kuhusiana na Sarafu ya wakina Lulu Michael pamoja na Irene Uwoya, Emedi nimemuona, Yusuf Mlela. Unaizungumziaje ukiwa kama director?
Mimi nimeziona episode kwanza ya kwanza mpaka ya tatu ya Luka, nimeona promo, ni kazi nzuri sana. Pia nafurahi sana kuona Tanzania tunaendelea kukua kwenye tamthilia, kwa sababu ukiangalia Sarafu ni story fulani hivi, na ukiangalia hata wachezaji, character, location zote zimekaa poa, yani imetulia kwa kifupi, production yote ya. Mimi nawapongeza sana, wamefanya kazi nzuri sana, yani nimeenjoy sana.
Kuna mapinduzi yoyote ukitazama na wewe tamthilia yako na wao?
Mapinduzi hapo, unajua kwenye kufanya kazi, mimi nimeona wanafanya vizuri sana. Yaani mimi nimependa na mapinduzi wanafanya ni makubwa, kwa sababu unajua mfano Kapuni imeisha, Sarafu inaanza ikafanya pia vizuri, ni kitu kizuri kuliko kuanza kitu ikafanya tofauti.